Tanzania ni nchi pekee inayopatikana Afrika ya Mashariki yenye jumla ya mikoa 31 na kila mkoa una maajabu yake. Lakini leo wacha nizungumze mambo usiyoyafahamu kuhusiana na mkoa wa Geita unaopatikana kanda ya Ziwa. Na kabla ya kuendelea, tafadhali subscribe to YouTube channel hii kwa ajili ya kupata habari zote na makala zote, habari zote ambazo kila siku nitakuwa nakusogezea hapa. Mwandaaji wa makala fupi hii naitwa Simon Mbula, lakini pia msomaji naitwa Simon Mbula. Mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania. Umepakana na Kagera upande wa magharibi, Shinyanga upande wa kusini na Mwanza upande wa mashariki. Ziwa la Victoria au Nyanza liko kaskazini mwa mkoa huo wa Geita. Makao makuu ya mkoa yapo Geita mjini. Kabla ya kuanzishwa mkoa mpya wa Geita, eneo hili lilikuwa sehemu ya mkoa wa Mwanza ambao ulikuwa na wakazi takriban 2,942,148, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002. Katika wilaya 8 ukiwa na eneo la kilomita za mraba 19,592 pekee. Mkoa wa Geita ulikadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 1,882,141 mnamo mwaka 2015. Utajiuliza, mkoa wa Geita una jumla ya wilaya ngapi? Na zifuatazo ni wilaya za mkoa wa Geita. Wilaya ya kwanza, wilaya ya Bukombe, wilaya ya Chato, wilaya ya Geita, wilaya ya Mbogwe na wilaya ya Nyang'hwale. Na wengi wanafahamu Geita ina makabila mengi, lakini Geita ina takribani ya watu au makabila yafuatayo. Makabila makubwa katika mkoa huu ni Wasukuma, Wasumbwa, Walongo pamoja na Wazinza. Kwa upande wa majimbo ya bunge, wakati wa uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2015, mkoa huu ulikuwa na majimbo ya uchaguzi yafuatayo. Geita mjini, mbunge alikuwa ni Constantine John Kanyasu aliyekuwa anatokea Chama cha Mapinduzi CCM. Geita vijijini, mbunge alikuwa Joseph Rwinza Kasheku almaarufu kama Msukuma, pia alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Busanda, mbunge alikuwa ni Tumaini Magesa, alikuwa pia anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Mbogwe, mbunge alikuwa ni Agustino Masele, pia alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Bukombe, mbunge ni Doto Mashaka Biteko, aliyekuwa anatoka pia Chama cha Mapinduzi CCM. Na Chato, mbunge alikuwa Dr. Medadi Matogoro Karemani, pia na huyu alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM. Mkoa wa Geita ni moja kati ya mikoa Tanzania ambayo imepakana na imezungukwa na milima mbalimbali ikiwemo milima ya Bukungu, milima ya Fulwe, milima ya Siga na mlima Shinga. Lakini pia tukiachana na milima ambayo inazunguka mkoa wa Geita, mkoa wa Geita ni moja kati ya mkoa ambao imezungukwa na mito mbalimbali ikiwemo mto Bwiga, mto Ichwankima, mto Ikonka, mto Jakabaga, mto Kafunso, mto Moyowosi, mto Mabubi, mto Muhama, mto Mnwekese, mto Nyabulela, mto Nyakukutu, mto Nyamasenga, mto Nyamazama na mito mingineyo. Na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Geita au watu wanaoishi mkoa wa Geita wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, na shughuli za wakazi wa mkoa wa Geita ni kama vile biashara, kilimo, ufugaji pamoja na uchimbaji wa madini. Hadi sasa mkuu wa mkoa wa Geita ni Mheshimiwa Martin Shigela. Makala hii fupi imeletwa kwako na mimi Simon Mbura. Asante kutazama Brock Media TZ ndani ya YouTube. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kulike, Asante kwa kucomment, pia asante kwa kushare. Tukutane kwa makala zingine fupi kama hizi. Leo nilikuwa na makala inayohusu mkoa wa Geita unaopatikana kanda ya Ziwa katika nchi ya Tanzania, ambapo nchi ya Tanzania inapatikana Afrika ya Mashariki. Kwa heri, uwe na siku njema.